Baadhi ya wafanyabiashara katika soko la wakulima lililopo katika halmashauri ya mji wa Kahama mkoani Shinyanga wameanza kuhamia katika maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili ya masoko, ikiwa ni kutii amri ya halmashauri hiyo ya kuwataka kuhama haraka iwezekanavyo. Wakizungumza katika soko la Namanga ambalo limetengwa kwa ajili yao, wafanyabiashara hao wameshukuru halmashauri kwa uamuzi huo, kwani utasaidia kwa wafanyabiashara wengine kufanya biashara zao kwa ufanisi zaidi licha ya kuwepo kwa changamoto za upatikanaji wa maeneo ya vizimba vya kufanyia shughuli zao. Grayson Kakuru ana taarifa kamili kutoka Kahama.
Ni hekaheka za baadhi ya wafanyabiashara za kuhamia katika soko la Namanga ambalo sasa litakuwa rasmi kwa ajili ya kufanyia biashara, ikiwa ni baada ya kutakiwa kuhama kutoka katika soko la wakulima ambalo uongozi wa halmashauri ya mji wa Kahama unadai kuwa soko hilo halikuwa maalum kwa ajili ya shughuli ya soko. Wengi hapa Namanga wanafurahia kuanza maisha mapya ya kibiashara kutoka katika soko la awali la wakulima kwa kufanya maandalizi ya ujenzi wa maeneo ya kufanyia biashara zao.
Eneo limependeza kwa kweli, jinsi walivyopangilia mazingira haya, jinsi yalivyo, tunamshukuru Mungu. Yaani soko hili litakuwa na watu wengi kuliko ilivyokuwa hapo mwanzoni. Serikali imetufanyia vizuri kuwahamisha wale watu wa kule kuwaleta soko hili hapa.
Lakini kwa upande wa baadhi ya wauzaji wa mboga mboga bado wana hofu ya kukosa maeneo nyeti kwa ajili ya kufanya biashara na kuiomba halmashauri kuwasaidia kukabiliana na hali hiyo.
Tangu tulipotoka kule kuja hapa, utaratibu uliopo sio mzuri. Ilitakiwa tutakapofika hapa tuonyeshe maeneo ya kufanyia kazi. Kama ni watu wa mboga wategewe kwamba hizi sehemu inatakiwa watu wa mboga wauze. Kama ni watu wa matunda, hii sehemu ni watu wa matunda, hii sehemu ni ya watu wa ndizi. Lakini tumefika tunaingiliana kiasi kwamba sasa watu tumekosa meza.
Watu wenyewe taratibu ambazo hiyo sehemu nzuri, sio tupeleke kule chochoroni kule. Watu tuonyeshe kule chochoroni kule, sio watu weke hapa eneo moja tufanye biashara vizuri, tusikate mitaji.
Tumefika hapa tunashangaa tunakuta na sura nyingine ambazo hatuzijui. Zinapewa nafasi, afu nafasi tumekosa. Umeona? Kwa sababu nafasi tukikosa sisi tunaenda kuuzia wapi? Wale wengine ni wa mtaani, wengine wanauza masoko mengine majirani.
Kutokana na songombingo hiyo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Anderson Msumba ikamlazimu kukutana na viongozi wa masoko yote mawili ili kupata ufumbuzi wa swala hilo, na baada ya saa 2 ya kikao hicho akatoa tamko.
Wale watu ambao walikuwa Namanga siku zote tuwatambue na waendelee kubaki na kwenye maeneo yao. Kwa sasa tunakaa kuanzia Jumatatu, watendaji wa halmashauri wanapita kuchukua orodha ya watu ambao wako sokoni Namanga, rejista, baadaye tuweke nini mikataba.
Onyo kwa wale wanaotaka kuvuruga utaratibu.
Mtu mmoja nafasi moja. Ndugu zangu wa Namanga, msilete Mozambiki au mtu ambaye sio mtu wa Namanga. Na ndugu Nakanyenge ambaye wewe ni mwakilishi wa watu waliojenga, tuwe wa kweli. Amkwele soko kujenga fanya biashara zile hao maskini.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC, Kahama.